Ruaha ndogo.
Ruaha ndogo.
Na kurekodi sasa. Wewe unaongea sasa, unaongea.
Kinini?
Kikongoma.
Ya, hapa tulipo ni eneo la Kikongoma, ni Iringa, jirani kabisa na mto Ruaha mdogo.
Ndio.
Na hapa nilipokaa pembeni kuna nyasi.
Ndio.
Hizi nyasi ni kwamba eneo hili raia wanapopita kwa imani wanaamini kwamba ukipita lazima uchume jani uweke hapa ili upite salama, na unaporudi uchume jani uweke hapa ili uweze kurudi salama. Lakini pia wanafanya hivyo kwa sababu ni eneo la kihistoria, ni eneo ambalo mama yake na Mkwawa alijiua eneo hili. Nawezekana Watanzania wajui historia hizi na wajui kwamba kuna mambo kama haya maeneo haya. Gharama zake ni ndogo, tunaweza tukafika tukatembelea maeneo haya kwa historia ya Tanzania na tushuhudie mambo kama haya ambayo pengine kwingineko huko hayapo, lakini hapa unashuhudia vitu kama hivi mpaka leo hii vipo na watu wanaamini kwamba vinawavusha.
Umeonaje hii ziara Bwana Masau Bwire? Umeonaje?
Ni ziara tamu na nzuri kwa sababu pengine kama isingekuwa CHAWAKITA imetuleta huku, haya mambo tusingeyaona mpaka kifo chetu. Lakini kupitia CHAWAKITA tumetembelea maeneo ambayo hatukuwahi na pengine tusingewahi kuyaona. Kwa hiyo vitu kama hivi Watanzania tunatakiwa tuvijue na tuelewe kwamba bado mambo haya yapo na watu kwa imani basi matatizo yao yanapona.
Sawa.